Huko atawakuta mitume wakina Abrahamu, wakina Elisha, wakina Ahabu, wakina Yakobo, wakina Petro, wakina mimi kama nimeondoka, atawakuta huko paradiso. Haleluya, haleluya. Kuzimu ni nchi iko hapa duniani kama unavyoona hii, lakini haionekani. Ni mahali pa mateso. Wale wanaokufa wakiwa na jeuri, wakiwa wachawi, wakiwa walevi, wakiwa waganga, wakiwa wazinzi, wakiwa wabakaji, watenda mabaya, wasengenyaji, wasio na misamaha, wote utawakuta hapo kuzimu. Hapa Mwanza walitengenezaga kagamboshi kakuzimu hapo kawachawi fulani hivi fulani, kakawa kako hapo, kakavumaga miaka 80 kuelekea hapo, kakaja kakafifia hapo hapo, lakini baadaye wakaenda kukaficha pale pale wapi Gunga, wakaenda kukaficha hapo kwenye mzani hapo kitoka Shinyanga hapo, wakaenda kukaweka pale, sisi tunakaona kwenye ulimwengu wa roho. Kengine wakaenda wakaweka pale Zanzibar. Nakwambia Sumbawanga hakuna kitu, kitu kiko hapo hapo kwenye mzani na Zanzibar. Haleluya! Wala Kigoma hakuna kitu, niwaambie. Amen. Hapo hapo Shinyanga katikati hapo hapo ndio kuna baraa hapo. Mikutano yote inafanyikia hapo, isipofanyikia Zanzibar inafanyikia hapo, yanajua. Amen. Haleluya, haleluya. Tumpe tena Yesu makofi wengine, chapia Yesu makofi. Sasa hapa mtu anapoondoka hapa duniani bila kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi ni hasara kubwa sana. Vijana wanaonisikiliza, kama mngenielewa vizuri, mimi naamini leo mngetoka hapa watu mkabadilisha maisha. Unajua kuna jina linaitwa nabii, sasa hivi linawatisha watu sana. Unasikia kuna manabii wa uongo, ndio manabii wa uongo wapo, wametabiriwa na wachungaji wa uongo wapo, tena Biblia inawaita mbwa. Haleluya! Lakini hilo la wanaitwa mbwa wenye njaa, mbwa wanafanyia matumbo, halisomeki, linasomeka nabii. Biblia inasema alichagua wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wengine wachungaji, wengine wainjilisti. Na wa kwanza alikuwa mtume na wa pili alikuwa nabii. Akasema na kanisa, Yesu akasema naliacha kanisa limejengwa juu ya mitume na manabii, wala sio ya mchungaji na mwinjilisti, wala sio ya mchungaji na mwinjilisti. Nasema uamsho utaanzia hapa, uamsho utaanzia hapa. Kweli inaua, wajiandae kunikata kichwa, wajiandae kunilamba kichwa, kwa sababu tutaifunua kweli na kweli itakaa huru na kila mtu ataijua. Haleluya! Acha kufunika mambo, acha kulemaza watu. Ndio maana unaona mitume na manabii wamebeba uwezo wa Mungu, na hao watu wenye hila wanawaita wachawi. Subiri Yesu arudi, subiri Yesu arudi, kitaeleweka, kitaeleweka. Nabii wa uongo ni pale anapopotosha Injili, ni pale anapopindisha maneno ya Mungu, ni pale anapokuwa na hila na chuki. Na mchungaji wa uongo ni hivyo hivyo, akianza kupendelea watu kanisani, huyo ni mchungaji bandia. Kwani wa uongo ni upi? Hayo mafuta, nani aliyehakikisha kwamba hayo mafuta yanayotumiwa ni mafuta ya uchawi? Nani? Biblia inasema Yesu aliwatuma wanafunzi wakatoka kwake, wakaenda wakaombea watu, wakawapaka mafuta, watu wakafunguliwa na kanisa likaongezeka. Yesu, wanafunzi walitoka kwake. Subiri uamsho uanze, subiri uamsho uanze. Watanieleza hiyo Biblia wanayotumia zaidi ya kutaka kichwa changu, na nitakuwa na ulinzi kamili, sitatembea na bodyguard. Nasema hivi, upako wa kwanza wa kumsogelea kamanda wa Yesu na kauka kama mti utaanzia kwangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Sitatembea na bodyguard mimi, sitatembea na basora mimi, maana mimi ni mwana wa ufalme. Yesu amenihakikisha na maneno aliyoweka ndani yangu ameyahakikisha. Haleluya!
Amtegemeaye mwanadamu na akamfanya kuwa kinga amelaniwa, bali amtegemeaye Mungu na akamfanya kuwa kinga amebarikiwa. Nimechagua kumtegemea Mungu, nimechagua kumsikiliza Mungu, nimechagua kutembea katika njia na hatua za Mungu. Haleluya! Jina nabii lisikutishe. Niambie, Elisha alikuwa na dhambi ipi? Niambie, Abrahamu alikuwa na dhambi ipi? Niambie. Watu wakila wakivimbiwa wanaanza kulipindisha neno, wanaanza kulipindua neno kwa sababu tu washirika wakiombewa, wakipokea, watahama makanisa, wanaamua kutunga hila, wanakaa vikao vya siri. Hawa Mafarisayo ndio waliomuua Yesu nyakati zile. Sijui mnanielewa? Waliomuua Yesu sio wapagani, ni wakuhani, wachungaji, mabishopu. Yesu aliuliwa na maaskofu wanaitwa Mafarisayo, makuhani ndio walimuua Yesu. Hawakuamini upako aliokuwa nao, hawakuamini ile nguvu aliyokuwa anatembea nayo. Walikaa vikao, wakapanga mipango namna ya kumpata Yesu.
Yes. Rikosaka. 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 Jesus. Jesus. Rikosaka. Niliwaambia nimemtuma mtumishi wangu. Nimemtuma mtumishi wangu. Rikosaka. Rikosaka. Jesus. Jesus. Ndio. Ndio.
Uamsho utaanzia hapa. Hapa. Uamsho utaanzia hapa. Moses Kulola amekufa akiwa anajua taarifa zangu. Amen. Sio kwamba hajua, alijua, alikuwa anajua. Na wazazi wangu aliwaambia, huyu mtoto siwezi sema kitu ila subiri, maana Mungu ameweka uamsho ndani yake. Miaka iliyopita Moses alimwambia bibi yangu ameokoka hivyo. Huyu mtoto Mungu ameweka uamsho ndani yake. Subiri wakati wake ufike. Na Yesu alipokuja akaniambia, kaa utulie, wakati wangu utafika. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia, Yesu aliniambia nisubiri, lakini majira yanakwenda, naona ndevu zinakuja, naona kama vile nataka kuzeeka, lakini bado Yesu uamsho haujatokea. Rika pashekete robobosha. Nini? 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 Tunataka watu wasikie Injili. Tunataka watu wajue kwamba hukumu itakuja. Wakaidi wenyewe, lakini wasikie kwamba hukumu itakuja. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Siku za mwisho zinakuja. Na hizo siku za mwisho kutakuwa ni hatari kubwa sana. Mungu akipenda, kwa sababu kesho naweza kusimama pia, naomba uje nikwambie kuhusu siku za mwisho zitakavyokuwa. Ndugu zangu, wakati Ruti alitumwa, Ruti alimng'ang'ania Abrahamu. Unajua Biblia ilianza kusema kwamba atamanie kazi ya Mungu, atamani fungu jema. Mungu alipomwambia Abrahamu ondoka, Ruti alitamani sana kujiunganisha na Abrahamu katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo akaamua kumfuata tu Mungu kwa lazima. Akamfuata Ibrahimu. Badala yake Mungu akamsimamisha Ruti kuwa mtume, kuwa nabii katika miji ya Sodoma na Gomora, Tiro na Sidon. Amen. Kwa hiyo Ruti alikuwa ni nabii mkubwa sana katika miji minne, Tiro na Sidon, alafu Sodoma na Gomora. Alafu Sodoma na Gomora walikuwa wanatenda dhambi ya uasi mbaya sana. Lakini Mungu akamzingira Luti na nguvu zake na watoto wake akawazingira. Alikuwa na mabinti. Wanaume walikuwa na oa wanaume wenzao. Hii mdundiko unaonaga wanachezaga wanazunguka namna hii, ile ni ya Sodoma na Gomora. Hizi singeli unaonaga ni za Sodoma na Gomora. Amen. Michezo yote chezeni, lakini ukiona watu wanaweka round hivi, Hivi wanacheza wanazunguka hivi kanisani. Shetani anasema tayari nimeisha ikamata hii madhabahu. Maana yake ile ni roho ya uzinzi na uasherati ya Sodoma na Gomora.
Yes. Yes. Ndio.
Tayari inafanya kazi katika ile madhabahu.
Yes.
Mchungaji amekuwa kipofu, kama nabii amekuwa kipofu, kama mwalimu amekuwa kipofu, haelewi chochote. Sasa Luti alipata kuwa nabii kwa sababu alimpenda Abrahamu na akafatana na Abrahamu, na upako wa kuambatanisha ulianzia hapo. Baadaye ndipo tukaja kuona Joshua, Kalebu. Amen. Haruni, alikuwa Haruni. Anatumwa aende na Musa. Haruni akaharibikiwa. Joshua akakamata kila kijiji. Alibaki kwenye upako. Bwana apewe sifa. Mimi nataka nikwambie siku za mwisho zitakavyokuwa. Sasa Yesu anasemaje? Anasema kwamba siku za kuja mwana wa Adamu zitakuwa kama siku za Sodoma na Gomora. Luti alihubiri Injili akiwaambia watu acheni dhambi, acheni makosa. Watu wakaendelea kutenda zinaa na dhuluma na uuaji, wakamwaga damu za watoto, wakaabudu miungu, wakasujudia sanamu. Mungu akakasirika, akatuma ujumbe wa malaika. Malaika walipoingia wakaanza kuwapiga malaika. Ndio maana unaona wakati ule wa kanisa la kabla ya kanisa la kwanza zilikuwa zinaokoka zile familia za wale watumishi tu, na hata sasa ile scenario bado inaendelea. Haleluya, haleluya. Mungu akamwambia Luti, kwa kuwa watu hawa wamekataa kukusikiliza, hata malaika niliyowatuma kwa sauti na mkono wangu wametamani kuwabaka, basi watu hawa watapigwa upofu leo, alafu wewe ondoka na nyumba yako. Sasa je, unajua ni nani alihubiri Injili ili watu wa Sodoma wasife? Abrahamu alisimama kwa sehemu. Wakati malaika walipopita nyumbani kwa Abrahamu wanaelekea Sodoma, walikuwa watatu. Mmoja alikuwa ni Yesu mwenyewe. Alipowaona alikuwa amekaa kwenye kimti kimletemu. Alipowaona akaona yule wa kwanza ana uungu ndani yake, akawakimbilia akawasujudia kwa mbali, halafu akawaambia, bwana zangu msipite karibu nyumbani, niwape maji mnawe muoge, kisha mle chakula, halafu muendelee na safari yenu. Walipoingia akamwambia Sara mke wake, nenda ukakande mkate, alafu mimi naelekea kwenye zizi la ng'ombe. Amesafisha miguu kwanza vizuri, amewafuta vizuri. Acha we mgeni anakuja nyumbani kwako, unamwacha unakimbia kwenda sokoni. Mgeni anakuja nyumbani kwako, unaacha kumpeleka kanisani, unabaki naye nyumbani. Kwa hiyo wakawapa vizuri maji mazuri, alafu Sarai akaenda kutengeneza mkate, alafu Abrahamu akaenda akachinja, akatengeneza ndama mzuri, akamletea Sara, akamwambia pikia wageni wale, kisha waendelee na safari. Alafu Abrahamu akarudi kukaa na wageni pale. Wakati wamekaa pale, Biblia imenyamaza, haijulishi nini kiliongea, lakini neno moja likasikika. Yesu akamwambia Abrahamu, kesho, mwaka kesho, majira kama haya, Sara mke wako atapata mtoto. Maana Sara alikuwa mzee sana, ana miaka zaidi ya 90 na amezeeka, amekuwa kikongwe, hawezi kupata mtoto. Sara akasikia ile sauti, akacheka akiwa pale ndani, akacheka. Alipocheka tena kwa siri, Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini mke wako amecheka? Je, hakuliamini neno? Picha ikaishia hapo, wakaendelea, wakala msosi, wakamaliza, wakaondoka. Sasa wanakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Roho Mtakatifu akamjulisha Abrahamu, watu hawa hawako kwa heri, hawa wako na shari. Sodoma wanaenda kwa shari, kwa sababu Abrahamu alikuwa anajua matendo maovu ya Sodoma, na leo Mungu anaelekea Sodoma. Leo hapatoshi. Akamwambia Mungu, tafadhali usinifiche. Kama kuna jambo baya unataka kuutenda mji wa Sodoma na Gomora, naomba unijulishe mimi mtumishi wako.
Akamwambia, ninaenda kuiangamiza Sodoma, maana kilio cha watu wangu kimefika mbinguni, dhuluma imekuwa kubwa, ubakaji, ufilaji, kila aina ya matendo mabaya yanaonekana yako Sodoma na Gomora, Tiro na Sidon. Ibrahimu akamwambia, mbona wale watu ni wengi sana? Je, ukikuta watu 50 pale utaliangamiza Sodoma walio wema? Akasema, nikikuta watu 50 nitaiacha Sodoma na Gomora, Tiro na Sidon, sitaangamiza. Akasema, je, ukikuta 45? Akasema, sitafanya. 40 sitafanya. Wakafika mpaka 20, wakafika mpaka 10, wakafika mpaka 5, wakafika mpaka 3. Akasema, ikiwa watapatikana watatu tu nitaiangamiza, sitaiacha. Ghafla watu wakapotea, Abrahamu akarudi nyumbani. Ghafla kwa mbele wakatokea tena wawili wanaenda, alafu Yesu amesharudi nyumbani. Haleluya. Wakaenda Sodoma wanaume yapata saa 11 alfajiri, unaambiwa wanaume wakatia Sodoma na Gomora, wamevaa mili kama ya wanadamu. Haleluya. Wana roho mbaya, wanaenda kumwaga damu za watenda maovu. Biblia inasema siku zile Yesu dunia itakapoisha, baadaye ataonekana akitokea mashariki katika bonde la Adam, mavazi yake yameroa damu na upanga wake umeramba watu, na anatembea juu ya miili ya watu. Yesu, haleluya, amewaharibu watenda dhambi. Kabla ya kuwapitisha kwenye moto, atawaharibu kwanza. Kuna kitu kinaitwa vita ya Armageddon, vita ya mpinga Kristo. Hizi nyakati za mwisho, majira si mbali, utawala wa mpinga Kristo utaanza ukiwa hapa duniani. Kanisa litanyakuliwa, halitakuwepo. Alafu shetani atakuwa na alama inaitwa 666. Yoyote atakayekuwa na hii alama katika paji la uso wake atakula chakula bure, popote atachukua chochote anachotaka. Lakini kama hauna ile alama hautaruhusiwa kufanya chochote. Badala yake mateso yatakukabili na mateso yataambatana na lugha. Je, unamtaka Yesu au unamtaka rushwa? Atakayesema namtaka Yesu, wanakata mkono alafu wanakuacha wanaenda. Na wakikata mkono, ule mkono utabaki pale. Labda litapita kundi lingine litauunga kimiujiza, lakini kutakuwa na maumivu magumu sana. Kifo kitakuwa kimemezwa, mauti itakuwa imepotezwa, haipo, ila uchungu usio kwa kawaida utakuwepo hapo. Kabla parapanda haijalia, patashika nguo kuchanika hapa duniani kwa wasiomtaka Yesu. Kwa sababu leo watu wanahubiri chapati, wanahubiri chips mayai, wanahubiri Range Rover, wanahubiri majumba mazuri, wanasema mbinguni ni kuteleza. Mwanangu, nakwambia utateleza kwenye vita Armageddon, utapima. Biblia inasema nyakati hizo mtu atajiokoa kwa damu yake mwenyewe, wakati kanisa limeondoka. Si injili ya neema ulikataa? Sasa ile injili ya kujiokoa mwenyewe, maana yake wewe mwenyewe ndio mtume, ndio nabii, ndio mwalimu, ndio mshirika, ndio mpiga kelele, ndio mshangiliaji, ndio kila kitu, ndio mpiga fire. Amen. Ukisema unamtaka Yesu anatoboa macho. Ukisema unamtaka Yesu anatoboa, wanachomoa hapa utumbo wote wanaacha huko nje, haufi. Haleluya. Haufi, ila uchungu wake. Sasa Biblia inasema hivi, watakaovumilia ile dhiki kuu, dhiki kuu, tabu ambayo haijawahi kuwepo katika vita Armageddon, watakaovumilia ile dhiki, yale mateso, ile njaa, ile adha, kubakwa mpaka mwisho, parapanda itakapolia, bado utumbo uko nje, jicho moja una, mkono mmoja una, tako moja wamepika chakula, wamechoma mishikaki. Hamjanielewa? Mimi nakuja uamsho na ulete uamsho, mtanielewa.
Hayo matako hayo mnaotengenezaga ya bandia hayo, wanakata wanatengeneza mishkaki siku ya Armageddon. Siku na wadada huko hawamtaki Yesu, wametengeneza mamlima, wanatembea wanatengeneza eti wakipita ndio wanaume wakiangalia wanachanganyikiwa. Subiri, siku zinakuja utachanganyikiwa na hayo makalio ambayo ulikuwa unawawekea wanaume wachanganyikiwe, wewe ndio utachanganyikiwa. Itakuwa ni mishikaki, watakula mapepo, watakula majini, watakula malaika waasi. Haleluya! Alafu wale waliokuwa ndani ya Yesu na makalio yao hayo watakuwa na dunda tu kama yani wanapita tu wanang'aa. Na kwambia Waislamu wanasemaga wanawake wa mbinguni wana macho makubwa kama vikombe. Nasema muwe nyinyi warokole. Haleluya! Nyinyi warokole ndio mpewe hayo macho makubwa kama vikombe. Haleluya! Muwe na uzuri kama lulu. Amen. Thamani yako ni kumpokea Yesu. Thamani yako ni Roho Mtakatifu akiishi ndani yako. Thamani yako ni kujitahidi yule jirani yako amjue Yesu kupitia wewe. Biblia inasema kila tawi lisilozaa Yesu atakaporudi, usifanye ufanye shauri yako, litakatwa. Haleluya! Usione watu tunamenyeka hapa, tunagombania tupokee taji mwisho wa safari. Amen. Ukisikia siku ile kuna watu watavaa taji alafu nikakosa, haiwezekani. Haleluya. Mimi nasema haiwezekani kwa sababu shetani namchukia, hata yeye anajua. Yaani namchukia mpaka yeye mwenyewe anajua kwamba yule jamaa alinipendi hata 100%. Wakati naanza huduma hapa zilitumwa dola milioni 20. Haleluya. Nitumia dola milioni 20. God alikuwa anaongea Kiingereza pale na tafasiri Kiswahili. Dola zinakuja. Maana yake tunajenga kanisa, tunafanya kila kitu. Amen. Kwa sababu mtu alipenda tu huduma jinsi ilivyokuwa anapenda, na tukamfuatilia tukahakikisha kweli huyu si bandia. Amen. Mara ya kwanza alisema nitume gari. Mara ya kwanza anasema nilituma mtu na alifika hapo. Na yule mtu kweli alikuja, lakini yule mtu alifia Dar es Salaam. Nilishawaambia, labda leo niende na story mbele. Akatuma zile dola. Lakini sasa ili tuende tukazipokee, tunashuka, Roho Mtakatifu anasema ole wako. Roho akasema ole wako. Hizo sio pesa zangu. Watu waliniita kichaa, waliniita mwendawazimu, walisema kumbe huyu mchungaji huyu kipofu. Walinena kile walichoweza kunena. Nikachagua kumtii Roho Mtakatifu. Nilipochagua kumtii Roho Mtakatifu nikiwa natambulika kama mchungaji tu, akaja mtu akaambiwa ili kanisa ni kanisa la kinabii, Mungu amesema wewe ni nabii. Kamwambia wewe toka hapa. Niko kwenye ule mkumbo wa manabii wachawi. Haleluya. Kamwambia toka hapa, sitaki kuona. Jamaa akapenya hapa hivi, akakaa kwenye hilo pango siku 40. Amen. Nimekataa kupokea unabii wa Mungu, nife. Bado akarudi akaniambia hivi, kama umekataa mimi naondoka, mabaya atakupata. Na akaondoka kweli. Amen. Alikuwa tena ni kiongozi hapo kanisani. Akaondoka kweli na familia yake akaenda. Nikasema kwenda na usirudi. Haleluya. Sasa kaondoka mwezi huo huo, familia moja iko Nyakato, bado tuko hapo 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 hivi. Kuna mtu naona pale, sijui ni Amos, ni Amos, kama ni Amos punga mkono. Sio? Sio? Haya, taona vizuri baadaye. Tuko pale. Binti mmoja anasoma hapo, alikuwa anatoka damu, ana bleed miezi 3. Amen. Siamini katika mambo ya miujiza.
Yule binti wakamleta, tulikuwa na ndugu yao anasali hapa. Ndugu yao akaenda akawaaminisha kule kanisani, akifika tu anapona, hatujawahi kuponya hata sisimizi. Haleluya. Wanamleta mtu anatoka ametolewa hospitali ya Mwananchi, hospitali kule Bugando wametoa peleka private Mwananchi, alafu akamkokota akamleta hapa. Sikiliza sasa Mungu anavyofanya kazi na waoga. Tukakaa. Binti yangu, kesho majira kama haya msiba wako hautakuwepo. Amen. Kwa sababu inatakiwa mwekee mkono damu ikate hapo hapo. Ah, nani anafanya hiyo kazi? Tuachane naye ili kibuma huko huko asirudi. Haleluya. Tuwe tumemalizana hivyo. Basi binti wa watu akaondoka. Kesho saa 7:10 simu. Sauti ya kwanza, baba aliniita huyo binti. Amen. Baba, kama ulivyosema nabii wa Bwana, msiba wangu umeondoka. Unashangilia hujui niliwaza nini. Mimi nikamwazia yule jamaa kwamba huyu jamaa anataka kuvuruga huduma, analeta watu kuigiza. Inawezekanaje? Yaani umwambie mtu kesho utakuwa umepona, alafu anapiga simu amepona, eti tumrudishe aje kutoa ushuhuda hapa? Kamwambia hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Jamaa akavizia Jumapili alikuwa na gari, kambeba na mavidonge kila sima lazima. Bwana asitoe ushuhuda bwana wewe. Enzi hizo uchungaji si mamlaka kamili hakuna, yaani unamsikiliza yeyote tu ile. Basi kajikunja pembeni, akasimama akatoa ushuhuda. Haleluya. Akatoa ushuhuda. Sasa nilienda kumwamini Mungu Hungumalwa. Nilienda Hungumalwa kwenye mkutano. Amen. Walikuwa waniamini kuhubiri wachungaji. Wananialika tu kuhudhuria, naimba, nilikuwa naimba. Na mchungaji lakini naimba. Nikaenda kwenye mkutano. Basi sio walitaka kunidhalilisha sijui nini. Wakasema leo, waliona sio ile sehemu ni ngumu, wakaona tuanze na huyu jamaa. Vichomi vikimpiga tunajua tutajipangaje. Haleluya. Wakasema kesho utaanza kuhubiri wewe. Kesho. Haya, nikajisikia vizuri. Nikapanda maneno natoa hapo. Nilipoingia pale yakaja maneno kama dakika 10. Ta, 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 ta. Hapo nikasema wagonjwa simama popote mlipo simama. Yesu yuko hapa. Watu wakasimama. Bwana, kusogea chari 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 chari. Mkutano ukaisha. Tukabaki tukaelewana, tulikuwa na waimbaji wawili na yule jamaa. Yule mwimbaji ananiambia, hivi wewe Siro unatumia uchawi? Hivi kweli wewe unaweza ukaombea watu wanaanguka wewe? Tena umepewa kujaribia tu, au ulijua mganga wako alikwambia leo utasimama? Kamwambia acha matani wewe. Nataka kuchafuana hapa. Haleluya. Basi usiku tulikuwa tunaonyesha sinema. Jamaa akasema siku kulikuwa na upako kule eh. Sasa tunataka tuone hapa usiku. Jamaa si wameenda kulala eh. Nataka taarifa iwafikie. Kajamaa kakasimamisha sinema. Kakasema wagonjwa wote leteni hapa. Sogeni watu wote hapa. Tunawaombea alafu tunaweka sinema ambayo hamjawahi kuona. Watu wakajipanga mstari. Wewe jamaa walikuwa wamelala kama hapa na mkuyuni. Mapepo, majini, mikataba ililipuka, hatuwezi hata kuombea. Jamaa walifuata, walikuja wamefyumu. Nyie watoto wajinga, nani anawaambia mnaanza kuombea watu usiku? Mnajua hii sehemu jinsi mtapotea nyie. Haleluya. Tulipolala usiku, jamaa nilikuwa nije naniambia jamaa, unajua Mungu anataka kututumia. Hao jamaa anataka kukatia tamaa. Hapo jamaa akaniambia unajua wewe ni nabii wewe. Haleluya. Nikamwambia ni wewe, wewe si ndio ulianzisha? Ni wewe. Wewe si ndio ulianzisha kusimamishwa? Ni wewe, si ndio ulianzisha? Ile usiku si wewe ndio ulianzisha? Basi nikaja kujikuta mimi natumika katika ofisi ya kinabii. Amen. Lakini aliyenibatiza aliniita Elia. Ni kama alijua kwamba huyu bulldozer atakuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kuwasha moto.
Atakayedandia gari kwa mbele atajua mwenyewe majibu yake atakayoyapata. Ninaomba usimame leo, siku yetu ya tatu tunaishia hapa. Naomba usimame, simama mahali ulipo, alafu tukaombe kwa ajili ya wahitaji. Naomba tuinue mikono mahali popote ulipo. Kama umesikia Injili na unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujawahi kumkiri, hebu inua mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako, unataka kumpokea Yesu. Alafu naomba uje hapa mbele. Pita hapa mbele. Yaani hujawahi kuongozwa sala ya toba, naomba upite mbele hapa. Pita mbele. Kama hujawahi kuambiwa uongozwe, nisaidie huyo binti huyo hapo. Pita hapa mbele binti yangu, pita hapa. Angalia mwingine kama yuko maeneo ya hapo. Nisaidie yule mama, sio mama huyo mama aliyeinua mkono. Nimesema mtu ambaye hajawahi kumpokea Yesu, nisaidie na yule kaka mwenye shati ya draft. Pita hapa kaka. Piteni hapa. Yesu yuko hapa. Pita hapa binti yangu. Piteni, simameni hapa. Nasema simama hapo hapo ulipo, hapo hapo. Simama hapo hapo kaka. Wasogezeni waje mahali hapa. Wasogezeni waje mahali hapa. Maana hawa ni watumishi wa Bwana. Wanataka kumpa Yesu maisha. Wanataka kumtumikia Bwana. Nasikia wivu sana. Kama kuna mtu mwingine yuko kule anataka kumpa Yesu maisha, naomba unyoshe mkono wako mahali ulipo. Nyosha tu mkono wako. Dada yangu naomba uje, naona mkono wako unaonyosha unaurudisha, njoo tu. Usiogope mtu yoyote. Naomba uje. Hakuna mtu aliye na mbingu atakayekupa mbingu ya kwenda. Yesu peke yake ndiye ana mbingu. Tafuta Yesu kuliko kitu chochote. Yeyote anayetaka kumpa Yesu maisha, hata kama uko nyumbani kwako, ninaomba uondoke uje mahali hapa. Njoo, nitakuongoza sala ya toba. Na kuanzia leo Yesu ataingia na ataishi kwenye maisha yako. Inua mikono yako juu kabisa. Inua mikono yako juu kabisa. Maana leo ufalme wa Mungu umekuja ndani ya maisha yenu. Mwingine yule pale anakuja. Msaidieni huyo kaka, ama ni msaidizi wetu, yule msaidizi wetu. Inua mikono yako namna hiyo vizuri kabisa. Inua mikono yako vizuri. Binti yangu njoo mbele kama unataka kuongozwa sala toba, pita mbele. Njoo hapa. Njoo hapa binti yangu mzuri. Pita hapa. Hao watu ni wa thamani sana. Hebu sogezeni hapa hivi. Sogea, msimame hapa. Msogeze, simameni kuja hapa hivi. Simama vizuri vizuri hapa hivi, namna hii. Namna hii. Namna hii. Alafu mpiga kamera unaweza ukashuka ukaenda maeneo ya kule, ndio utawapata vizuri watu wanaompa Yesu maisha. Kupata watu wengi namna hii katika mkutano unaonekana mdogo kama namna hii si jambo la kawaida. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Unaleta wokovu kwa watu wa aina zote, kabila zote, rangi zote, dini zote. Injili inaokoa. Na leo wokovu umeingia ndani ya watu hawa. Nisaidie kuinua mikono yenu. Naomba mnisaidie microphone ili wakiri kwa sauti. Nataka mbingu isikie na wachawi wasikie kwamba kuna watu wamempa Yesu maisha, na tayari kila anayeokoka huwa anaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha pale mbinguni. Hivyo naomba wasaidizi, baada ya watu hawa kumkiri Yesu, mtachukua majina na address zao. Naomba muwe tayari. Naomba muwe tayari watenda kazi. Naomba mwafesi na microphone, two microphone.
Yes.
Yes. Hakuna nyingine. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Fuatiza maneno haya. Semeni kwa sauti. Sema, e Bwana Yesu. Maiki zenu haziongei. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja mbele zako. Ninatubu dhambi na makosa na maovu niliyoyatenda Unisamehe, naomba unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Futa jina kwenye kitabu cha andika jina kwenye kitabu.
Kuanzia leo, Bwana Yesu, mimi ninakupokea kwa upya tena, ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, mimi ninakupokea kwa upya ili uwe na Mwokozi wa maisha yangu.
Kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako, ufanyike baba kwangu nami nifanyike mwana kwako,
Kaa ndani nami nikae ufanyike
Nami nifanyike mwana tangu sasa na hata milele.
tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen.
Chapia makofi na vigelegele. Kanisa, chapa makofi na vigelegele. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja akitubu dhambi na kugeuka akamfuata Yesu, vigelegele, nderemo, shangwe, matari na vinanda huwa vinalia mbinguni. Oh, kaka wa kule studio yuko wapi? Why?
Amen.
Mbinguni huwa ni shangwe, huwa ni furaha. Ndugu zangu, leo ninyi ni viumbe vipya, ya kale yamepita. Mama, haijalishi ulipitia uovu wa namna gani, ukijisalimisha leo umeoshwa dhambi zote. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako, alidharauliwa kwa ajili yako, aliaibishwa kwa ajili yako, alitemewa mate kwa ajili yako. Leo mwanzo mpya utatokea kwenye maisha yako. Maisha yako yatabadilika kuanzia leo. Chochote ulichokuwa umeshindwa utaanza kuweza kwa jina la Yesu. Popote ulipokwama utaanza kwenda mbele kwa jina la Yesu. Maana baada ya kuokoka heshima huwa inafuata katika maisha ya mtu aliyempokea Yesu. Neema huwa inafuata kwa mtu aliyempokea Yesu. Furaha, uzima utaishi ndani yenu. Haijalishi magonjwa yalikuwa yanawatesa, leo ni mwisho wa magonjwa. Ninaomba mkuwe nyuma yao ninapoenda kuomba kwa ajili yao. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya kibali, ninasema asante kwa ajili ya neema. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye unaokoa, wewe ndiye unabariki, wewe ndiye unainua. Watoto wako wamekubali kuacha dhambi, kuacha mizimu, kuacha uchawi, kuacha uganga, kuacha ulevi, kuacha usengenyaji, kuacha uzinzi, kuacha uasherati, kuacha kila aina ya uovu na ubaya, kuacha dhuluma. Wamekufuata wewe, wamekuchagua wewe na wamekiri kwamba wewe ni Bwana juu ya mabwana, wewe ni Bwana juu ya maisha yao na ni Mwokozi. Bwana Yesu, ninawaombea watu hawa, walinde, wahifadhi, watunze, wazingire na nguvu zako. Usiruhusu tena yule mwovu Ibilisi aliyezunguka na akawaangusha kupitia tamaa za mwili, kupitia kila aina ya uovu, asiende tena kuwagusa. Ninaomba uwafunike kwa mbawa zako, uagizie malaika wawalinde na kuwatunza usiku na mchana, ukawafungulie riziki, uchumi wao uliokuwa umefungwa ukafunguke kuanzia tarehe ya leo. Aliyekuwa na kazi akitoka hapa kazi ikapatikane, ambaye alipoteza mawasiliano na ndugu zake yakapatikane, ambaye milango ilifungwa sasa amekupokea, milango ikafunguke. Saidieni podi hapo itoke. Toke namna hii. Sogea kule. Nitaomba watu wengine wawili karibu na mimi, alafu atapanda mtu mmoja mmoja aliyempokea Yesu hapa ili kuwekea mikono, kuvunja ule ufalme wa giza ndani yako. Moja simama upande wako, moja upande wako, namna hiyo. Panda nti. Unaitwa nani?
Naitwa Elaida Andrea.
Elaida, kwa kuwa umeamua kumpokea Yesu na Yesu anakukaribisha, anakualika katika ufalme kama mwana mpendwa.
Na sasa hivi tunapoongea, kila aina ya laana iliyoishi kwenye maisha yako inaondoka, inakuachilia. Kama kulikuwa na magonjwa yalikuwa yanakutesa, yataondoka. Vifungo vya uchumi vitaondoka. Roho ya kukataliwa itakimbia kabisa. Inua mikono yako kwa mamlaka.